Aya, kamata wewe 5,000 kama inakutosha.
Hivi wewe una akili kweli? Eh?
Uzitaki pesa zote?
Nipe pesa.
Mimi pesa sikupi. Ah, kaka. Shikamoo kaka. Karibu.
Saizi. Saizi.
Tausi.
Kabisa.
Huyu ni nani?
Rafiki yangu.
Rafiki. Mwanamke leo una rafiki wa kiume? Nikuuliza tena. Tausi, usinifiche. Nieleza ukweli. Uhusiano wenu wewe na huyu na huu ugomvi wa hapa. Hebu usinifiche. Nieleza ukweli. Huyu ni nani?
Sawa kaka, nitakueleza kila kitu. Kaka uliondoka kwa muda mrefu. Huku nyuma baba alikuwa anaumwa. Na hali ya kuwa baba anaumwa, nilikuwa na maisha magumu sana mimi kama mtoto wa kike. Kwa hiyo nilijenga urafiki na huyo ni zamani kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo niliona haitoshi, bora nikamchukue nikae naye nyumbani. Na ananisaidia kwa kumhudumia baba.
Ukaamua ukamchukue huyu huko kwao uje ukae naye nyumbani hapa.
Ndiyo kaka.
Kisa cha kumsaidia nani?
Baba.
Baba.
Ndiyo kaka.
Huu ndio utamaduni wetu. Wewe kufuga mwanamume ndani?
Hapana kaka.
Kisa kwa kuwa baba aumwa. Mimi uliniambia hili? Huko nilikokuwa mimi uliniambia?
Sikuweza kukwambia.
Sikiliza Tausi. Tena nasikiliza vizuri. Kuwa na mgonjwa ndani baba yetu isiwe sababu tukadhalilishana. Utamaduni huu si wetu. Lazima utaratibu ufuatwe. Yule ni baba yetu, wewe ni babako. Na wala si sababu kwamba huna msaada wa upande wa kiume ukaenda ukatafuta mtu wa kufuga humu ndani. Tafuta kudhalilishana. We yule ni babako na hakuna kitu chochote utakachokitamani kwake. Hakuna haja ya kumchukua ukamweka ndani. Watakiwa umhudumie babako mpaka dakika za mwisho. Kuna umuhimu wa kwenda kutafuta mtu? Ha?
Hapana kaka.
Hupaswi wewe kumchukua kwao ukamleta humu kisa nini? Nisaidia babangu aumwa. Huyo baba ingalikuwa uhai wake ni mzima, hili halikubali. Hatutakiwi kufanya hivi sie.
Lakini bro,
hakuna cha bro, nyamaza kimya. Si huu si utamaduni wetu. Nawe bwana, humu ndani, ikiwa kilichokuleta ni kumsaidia huyu Tausi, baba yake mzazi, mie huyu ni kaka yake na ndio msaada wake. Ikiwa yeye alikuwa hawezi kazi hizo, sasa nitazifanya mie. Toka.
Lakini kaka sama.
Toka!
Nipe japo nafasi nizungumze nao kwa uchache basi. Ni kweli mimi nimekosea. Ukweli ni kwamba Tausi ni mwanamke ambaye ninampenda sana. Tena nampenda mno. Mimi ningeliomba tu kwamba kama nitatoka siku ya leo humu, basi nikafanya utaratibu na walete wazee ili waweze kuja kuzungumza na wewe, mimi nimuoe Tausi.
Sasa ikiwa wewe hujua utaratibu, utaufuata utaratibu huo baadaye. Lakini leo nakuomba kwa hisani yako, toka.
Sawa, mimi naenda, lakini nimeomba tu kwamba nirudi, na nitaporudi basi tafadhali naomba unikubalie kwa nimuoe Tausi mdogo wako.
Hayo ni mazungumzo ya baadaye.
Sawa.
Tafadhali nenda.
Okay, mimi naenda Tausi.
Mpe uchafu wewe. Chukua.
Ngoja hapo 5,000 basi.
Chukua pesa yako, ninayo pesa.
Ah, mimi naenda.
Karibu. Tausi,
Ewe kaka.
wanisikitisha sana ndugu yangu. Wamdhalilisha baba yetu Tausi. Hupaswi kufanya hivi. Mengine sitakiwi kukwambia mbele yake. Tausi, wewe ni mtoto wa kike. Usijivunjie heshima. Huu si utamaduni wetu kufuga wanaume ndani ya nyumba. Sisi ni Waislamu, tena ni waungwana. Tausi, twatoka kwetu nyumbani. Kila mtu ana heshima yake. Leo hajavunja heshima huku. Ha? Mapenzi gani haya? Sasa yule kama ataka, kama hakupenda kweli, afuate utaratibu wake. Si hivi. Sawa?
Sawa kaka, nimekuelewa. Naomba nisamehe kwa hilo.
Mjinga faki, vyako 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 na wenzio. Vikikupata wenzio haviwahusu. Na binadamu si samaki. Binadamu kila akipea apungua nguvu. Samaki kila akipea aongezekana nguvu. Mjinga faki, usiwe mjinga wa jina ukawa mjinga wa maumbile. Wewe kushapea sasa uoe upate wanao. Mtu ni wanawe. Upate angalau kuja kuzolea mavi, wa kukustiri ukiwa na mashaka. Uoe. Dunia ndio hii hii. Kila ukisema nitakuja wahalafu, maisha na ngoja yawe laini ndio ya magumu zaidi. Oa.
Sikiliza bwana Kachara. Mie kuwa nataka vu. Lakini ya maisha yangu hayo. He, najua mwenyewe. Nafikiria mtoto watu utamlisha nini? Hiyo boflo inanishinda. Na nikiipata hiyo boflo, ile chai sijui ilipo. Hantawaje mie? Mtoto watu atakula nini? Ingekuwa binadamu tunakula mawe, ningemkusanyia mawe akala, akashiba. Nashukuru kwa haya.
Jamani, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Nini habari?
Jamani, shikamoo.
Marhaba, salama.
Salama.
Habari za yako?
Ami nitokako mbaya. Ami nakuja na maongezi na wewe.
Ni siri?
Mshiri kidogo he.
Sasa huyu ondoke?
Nenda zangu, nenda zangu.
Haya. Haya kwa kitako.
Ami nadhani ya kaka yangu Maguo mfahamu.
Sana.
Kaka yangu Maguo alinitoa Pemba akanileta Unguja kuja kufanya kazi na akaniweka kwake kama ndugie, japo silali mwake ela kama ndugie.
Kweli.
Ila siku za nyuma hapa kuna bilisi alikuja akanivaa, sijui alikuja na upepo wapi bilisi yule. Akaniingia mwilini, nikaja nikajikuta mkewe Maguo nishakuwa nishajenga mahusiano naye.
Tumo ya Rasuli. Sasa yule wewe si shemegio?
Nshemegi yangu ile da ndikuja jikuta nishajenga mahusiano naye na sijajua hata nkandarasi nani wa mahusiano hayo. Sasa mtihani zaidi ulipo. Ikafikia fikia nikatembea tembea naye, nikatembea tembea naye we mpaka Maguo akaja akabaini hichi kitu na nikafumaniwa. Nilipigwa kuliko ngoma ya chaso.
Hivi unionavyo. Tukapelekwa kwa sheha mie na mkewe Maguo. Sheha liloliamua mie nihamishwe kwenye kijiji hichi, niende mbali na kijiji hichi cha shehia ya Mwembe Nchomeke.
Wamfanya uzuri hao.
Sasa basi, ela siwezi ondoka kwenye kijiji hichi kwa sababu sijajua kaka yangu Maguo kanisamehe au la. Sasa ninachokitaka hapa ni kutoka mimi na wewe nguu kwa nguu, tukaenda kwa kaka yangu Maguo, kaenda kanitakia radhi na kuniombea msamaha.
Ah! Hayo ni yenu we na Maguo, mimi haya ni husu. Kuko kachara mimi ni mambo funika. Hayo siyajui. Wewe kuna mke na kakayo, nenda ukakae kwa kakayo, umpindie goti, umwambie kaka nisamehe, kwa sababu yeye kusema wajua na yule wanjua tena na utata kumkatwa. Wanifahamu? Nenda kwa kakako uende ukamwombe radhi akusamehe. Kana kusamehe sawa, hekusamehe atafanya atakavyo, lakini ni nyie wewe na yeye. Ni haya ni uswali.
Lakini ami wewe mtu nzima na mtu nzima njaa.
Sasa hujui utu uzima mpaka upate shida, sivyo? Mtu nzimage matembo wale vya kinywa. Nenda ukamwambie mwenyewe Maguo.
Ni kweli, ila najua kama ninafanya kosa. Na kosa halifanywi mara mbili. Nishafanya mara moja. Hili niombe msamaha. Nikirejea tena.
Kaombe mwenyewe msamaha kwa sababu wewe una mdomo kusema wajua na utata kumkatwa. Kaseme mwenyewe kaka hivi chini umwambie, bwana we, nakufanyia hichi na hichi na hichi, nataka unisamehe, uniwie radhi. Kana kusamehe ndivyo, hekusamehe atafanya atakavyo. Basi.
Ame usifanye hivyo. Mimi nakuomba kwa hili tu.
Mwafanya mpaka mkishaharibu ndio mkajua. Mwatakiwa mtanabahi kabla hamjaharibu.
Mimi binadamu singomba kama nitangukia porini. Ami kwa hili tu kaniombe msamaha.
Mimi Maguo najua, Maguo hedi kubali tu hivi hivi, kirahisi rahisi. Na si Maguo tu, hata kama ni wewe usingekubali. Mie sio niona mkongwe, sikubali. Mke wangu.
Kwa wewe ungenisamehe.
Nikusamehe mie? Mke natoa pesa, sekopeshwa yule, wala segaiwa. Sikusamehe. Kusudi. Kwa sababu na wewe ungefanya hivyo hivyo.
Ami kwa hili tu niombe radhi ami. Nitakia radhi kwa hili tu ami, mimi sirejei tena. Ami nimeshakoma sirejei tena, kwa hili tu nitakia radhi.
Tabia hizi chafu mzipata wapi nyinyi?
Ami shetani tu huyo kampita. Huyo shetani tu kampita na mesi shiranda kanikumba.
Nitakwenda mimi lakini akikubali usijezoea kwa hili.
Ah, sirejei tena.
Na kama kijiji kinaamua uhame basi uhame.
Mkweli.
Akishakusamehe.
Ehe. Nitahama si tatizo.
Tabia moja mbaya sana hii. Sasa twende lini? Siku yangu mimi leo. Ukinikosa leo unipate tena kwa sababu kesho nina safari yangu kubwa, nenda zangu Mbuji, nenda zangu kushanya embe. Na msimu wa embe ndio huu. Wanafahamu?
Tuanze tu sasa hivi ami.
Hivi sasa?
Sasa hivi tuanze.
Ushakuwa tayari?
Tayari sasa hivi mie.
Utayari?
Sasa hivi tayari he. Si hakuna pigo?
Ah, itategemea utakavyomuomba radhi yeye. Twende zetu.